Tunaendelea kuangalia bado kwa nini watu weusi wanachukiwa sana kuliko jamii za watu wengine duniani.
Sawa. Eh. Mm. Mm.
Na ninaomba ili watu waweze kulijua, wakumbuke kuwa kipindi hiki hakipo kwa ajili ya kuijengea chuki jamii fulani. Hapana, ni kwa ajili ya kuamsha uwezo wa mtu mweusi uliopo ndani yake ambao umelazwa na kuharibiwa fikra zaidi ya miaka 500 sasa tangu utumwa ulipokuwa umeanza.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo sio tuko hapa kwa sababu ya kumjengea chuki mtu fulani dhidi ya jamii fulani.
Mhm. Sawa.
Hapana, ni kumwamsha. Na nikiongea hivi unaona mfano, nikupe mfano mdogo.
Mhm. Mhm.
Wale viongozi ambao wanafanya vizuri katika bara la Afrika ambao wanajali watu wao, yani unakuta kuna chuki tu ambazo zinaendelea kutoka kwenye mataifa mengine.
Mhm.
Ni mfano, tumeona mfano wa IBRAHIM TRAORE, umeona pale Burkina Faso.
Sawa. Mhm. Ehe. Eh. Burkina Faso hapo.
Yes, na ni jana juzi hapa nilikuwa nafuatilia taarifa kumuhusu yeye kuwa raia wamechanga pesa dola za Kimarekani milioni 220 na kumkabidhi IBRAHIM TRAORE kama zawadi milioni 220.
Mhm. Dola milioni, mwalimu, ni nyingi hizo hizo.
Ni nyingi mno. Sasa unaona nature ya raia katika hizi serikali huku ulimwenguni, uwaga wana kawaida ya kulaumu serikali. Si unaelewa hilo jambo?
Mm.
Yani nature ya watu yani hata maisha yakiwa magumu wao hawajali.
Mhm. Ni kulaumu tu.
Wao watakachokifanya ni kuilaumu serikali iliyoko madarakani kuwa hii serikali ndio imesababisha maisha yamekuwa ni magumu.
Sawa.
Lakini nikawa naangalia sasa pale Burkina Faso, badala ya watu kulaumu serikali, wao ndo wameamua kuchanga fedha alafu wampe kwa sababu ya maendeleo anayoyafanya, na hizi zote ni kwa sababu ya maendeleo, kwa sababu yes, wamempa zawadi ili aendelee kwa sababu wanaunga mkono juhudi za namna ambavyo amekuwa akifanya.
Ah, hizo pesa ambazo zimechangwa. Mm.
Na ukumbuke huyu mtu, ukumbuke aliwaambia IMF, kuanzia leo naomba tuvunje tu mahusiano.
Mm. Mm.
Ukumbuke haendi World Bank. Sasa unakaa unajiuliza amefanyaje fanyaje?
Mhm.
Lakini unakuja unagundua kuna baadhi ya watu kutoka nje ya Afrika, mtu kama huyu lazima watamchukia. Kwa nini wanamchukia?
Mm.
Kwa sababu ni ndio hawampendi kwa sababu ya maendeleo anayoyafanya.
Hawapendi.
Kumbuka siku zote kiwa iendelee kuwa ni masikini. Umeona captain huyo IBRAHIM TRAORE. Kumbuka wao wanataka kule waiendeleze Afrika iendelee kuwa masikini. Sasa anapotokea mtu kama IBRAHIM TRAORE, kijana mdogo kabisa, hata miaka 40 hajafika, na miaka 36 na 7 sasa anakimbilia huko.
Mm.
Lakini kijana mdogo huyu ambaye sasa amesema no, tunataka tusimame wenyewe.
Ana fikra za kimapinduzi.
Fikra za kimapinduzi. Hata hivyo bado na yeye mwenyewe alipindua taifa kwa sababu alimpindua bwana Henri Paul Sandaogo Damiba, kwa sababu yeye huyu ni kanali, alikuwa ni kanali pale, ambaye naye Henri Paul Sandaogo Damiba naye alipindua pia nchi ya Burkina Faso 2015 kutoka kwa rais mmoja, simkumbuki jina lake, anaitwa nani bwana?
Mm. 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 Kutoka kwa nani mwalimu? Mm. Kutoka ni Burkina Faso hapo.
Yes. Burkina Faso hapo.
Ngoja nimtafute hapa.
Kwa naye alifanya mapinduzi pia.
Mm.
Lakini IBRAHIM TRAORE naye alikuwepo kwenye yale mapinduzi.
Ah.
Umeona sasa Henri Paul Sandaogo Damiba akaanza kufanya kama rais wa Burkina Faso, akaanza kufanya vitu ambavyo ni vile vile vilikuwa vinafanyika na kiongozi aliyepita.
Mm. Mhm. Eh. Eh.
Umeona? Kwa hiyo ikabidi sasa 2022 ndio Ibrahim Traore captain huyu, wazee wakakaa naye wakamwambia, bwana, taifa linakuelekea halielekei kuzuri.
Ah. Mhm. Eh. Sawa. Mhm. Mm.
Hebu fanya jambo. Ndio hiyo sasa 2022 akawa amefanya vile.
Mm. Eh.
Kwa hiyo jambo la kwanza lililoanza kwanza ni kuondoa ukoloni.
Mhm.
Umeona, lakini jambo lingine kuanzisha benki pale inaitwa Treasury Bank, kwa sababu ukumbuke hiyo West Africa, hayo mataifa yote bado yana bado ni mataifa ambayo yana bado yako na ukoloni, yani maana mkoloni ni huyu Ufaransa sasa ndo anaendesha hayo mataifa hiyo West Africa, tofauti na huku.
Mm. Eh. Sawa. Eh, eh, eh. Eh.
Huku watu wasema tuna ukoloni, ukoloni gani?
Eh.
Huku ni ule ukoloni mambo leo tunasema neo colonialism.
Ndio.
Lakini hizi nchi ambazo zimetawaliwa mfano na colonial master ambaye ni Mwingereza, hizi zilipatiwa uhuru kabisa.
Yani ule uhuru kabisa, uhuru ambapo mnaweza mkaamua mambo yenu. Ndio maana hizo nchi unakuta wana benki kuu, umeona hayo mataifa yote, lakini pale kulikuwa hakuna benki kuu. Kwa hiyo sasa, kama mojawapo ya kuchukua hatua za kuimarisha uchumi wa Burkina Faso, ikabidi aanzishe benki kuu na kuvunja mahusiano ambayo yanakuwa hayaeleweki wala hayana maana. Lakini mtu kama huyu lazima ataanza kuchukiwa na hayo mataifa ya huko nje. Ndio maana niwahi kukuambia hapa, bwana mmoja anaitwa nani, someone Breton, lakini alikuwaga ni waziri wa uchumi wa Ufaransa, ambaye yeye alikuwa anamlaumu rais wa Ufaransa wa sasa Emmanuel Macron, kwa Emmanuel Macron anafanya uzembe, ndio maana haya makoloni yanaondoka, kwa sababu ukumbuke Afrika ambayo wanaita kuwa ni bara la giza, ambayo wanaita kuwa ni ulimwengu wa tatu, kama hiyo ukanda wa nini huo wa Afrika Magharibi wanaitaga kule ni jangwa tu, lakini watu wanaposema basi tuachieni jangwa letu sisi tukomae nalo wenyewe, bado wanasema hapana, si bado tunataka tuje hapo.
Ndio.
Kwa hiyo ndio mambo haya sasa yanayosababisha tuweze kuongea ili uweze kujua ukuu wa Mwafrika uko namna gani, tunapopata viongozi ambao Afrika wana mawazo mazuri. Ndio maana siku moja nilikuambia hapa Bwana Deogratias Festo, viongozi wengi wa Afrika usione mambo, kuna wengine baadhi hayaendi, unakuta ni watu wanatishiwa. Ni kiongozi lakini ameambiwa kuwa usifanye hiki na hiki pia usifanye, na ukifanya hivi tunakuondoa. Ndio maana it takes a sacrifice kwa viongozi ambao sasa wameamua. Ndio maana unaona mfano kama wakina Colonel Muammar Gaddafi, ukiangalia wakina Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ukiangalia wale viongozi wale malejendari wale, yani wale ambao sasa ndo wale, wakina David Dacko walikuwa Afrika ya Kati pale, wakina Kwame Nkrumah, Ahmed Sekou Toure, wakina Haile Selassie, wengi wakina Mugabe, wakina Nelson Mandela, ni watu walikuwa wamejitoa, yani wamejitoa kufa na kupona ili Afrika iweze kufanya nini, iweze kusimama.
Kwame Nkrumah, Haile Selassie.
Lakini sasa bado ukoloni bado ukawa unatutafuta. Kwa hiyo yote nilikuwa naongelea kuhusiana na watu wakumbuke, hatupo kujenga chuki kwa ajili ya jamii fulani, no. Tupo kujenga hii ili Waafrika sisi tuweze kujijua kuwa sisi ni nani. Kumbuka ukoloni ni itikadi, haihusiani na jamii fulani, hapana.
Sawa.
Kwa hili sio wazungu wote ni wabaya, hapana, hilo naomba watu waweze kulijua. Kuna wazungu wengi sana wamesaidia pakubwa sana katika kuiweka Afrika huru. Kwa bahati mbaya na wao pia walipata madhara walipofanya hivyo kulisaidia bara la Afrika.
Sawa.
Okay, kwa mfano unaona kama huku Marekani watu weusi angalau wana uhuru tofauti na miaka ile ya zamani, lakini kupata uhuru ambao wanao ni wazungu hao hao ndio waliowasaidia watu weusi, wakawaambia wazungu wenzao kuwa hapana, hawa na wenyewe ni binadamu, hivi mnavyowatreat mnawatreat vibaya. Vita vilitokea vya wenyewe kwa wenyewe baina ya wazungu wanaowasaidia watu weusi wawe huru na wazungu ambao hawataki watu weusi wawe huru. Kwa ndio maana nataka mtu aelewe kuwa hatujengi chuki hapa kwa ajili ya mtu fulani ama jamii fulani, kwa sababu mtu mmoja sasa mimi sasa nawachukia sana.
Ama jamii fulani.
No, usichukie, usiwachukie, lakini wewe jambo la msingi anza kujipenda wewe kwanza.
Usiwachukie. Yaani unaanzia kwako mwenyewe.
Kumbuka, yes, kumbuka jamii ya watu isiyojiheshimu ni ngumu kuheshimiwa na jamii zingine.
Na jamii zingine.
Sasa kama wewe unajidharau, unategemea nani aje akuheshimu?
Ina maana kwamba wanatudharau, jamii ile inatudharau kwa sababu sisi tumeshindwa kujiheshimu.
Yes, kwa sababu tumejidharau. Na ndio maana wanapotokea watu sasa miamba ambao wanasema no, na sisi tuko hivi, utaona wao wenyewe wanasema hapa sasa inakuwaje? Kwa hiyo utachukuliwa kwa the way ulivyo. Biblia, kuna mstari mmoja ndani ya Biblia unasema mtu ajionavyo nafsini mwake ndivyo alivyo.
Ndivyo alivyo.
We Mwafrika uwezi ukajiona nyani ukategemea mzungu akuone we ni malaika. Haiwezekani.
Kuna na mzungu atakuona nyani.
Uwezi ukajiona shetani atakuona ni nyani kwa sababu si umejiona hivyo, na jamii ya Waarabu itakuona hivyo hivyo, jamii ya Wachina si wa Japani wa Filipino na wao watakuona hivyo hivyo, kwa sababu ni wewe umejiona hivyo. Umeona, ndicho hicho sasa tunachokitaka ndani ya Mwafrika kuinuke sasa. Yule Mwafrika ambaye amelala Aamke, alafu akiamka na yeye ajione yuko sawa na hizi jamii zingine. Usijichukulie wewe kizazi cha laana. Hapana, inakuwa haiko hivyo.
Kabla hujaendelea mwalimu, nimeshapata orodha marais wa Burkina Faso kabla ya Ibrahim Traore ambaye mpaka sasa amedumu kwa mwaka mmoja bila shaka, si ndio mwalimu?
Yes. Sawa. Yeah. Miaka mitatu.
Miaka mitatu mpaka sasa hivi.
Yes, 2022 ndio alipindua.
Sawa. Yes, 2022.
Na 2024 mwezi wa 7 ndio alitakiwa aachie madaraka, kuachia utawala wa kiraia.
Yes, nakumbuka.
Kwa sasa hivi sasa ndo ameingia kwenye mwaka wake mwingine kati ya hii miaka 5 aliyopewa na raia wake.
Yes. Sawa, raia ndio amempatia miaka hiyo mitano.
Lakini bado ndio kwa sababu raia waliandamana, walisema asitoke, akae hapo hapo.
Sawa. Akae hapo hapo.
Na bado utasikia sasa watu wale wa upande ule mwingine wakisema kuwa utawala wa kijeshi raia hawaupendi.
Wa jamii zile.
Raia gani wanaweza kuraise dola milioni 220 wampe kama zawadi rais ambaye hawampendi? Umeona?
Kwani katika kuongozwa tunaongozwa na lile gwanda ama tunaongozwa na fikra ya mtu?
Ndio manake.
Si fikra mwalimu.
Ona wao wakasema bora.
Yaani haijalishi ni mwanajeshi, haijalishi wewe ni kanali.
Yes. Sasa wao si ni propaganda?
Ni kweli mwalimu.
Ndio maana unakumbuka kuna vyombo viwili vikubwa vya habari duniani vilivyokuwa vinaripoti Burkina Faso alivifungia. Alisema hivi vinachonganisha raia na serikali yao, kwa sababu mtu akisikia taarifa mara nyingi ndo hata hapa kwetu tunaona kuna baadhi ya vyombo vya habari au baadhi ya mitandao inachonganisha raia na serikali.
Na serikali yao. Na serikali. Alafu serikali inachukiwa na raia wake.
Umeona, ndio hivi. Serikali inachukiwa na raia, sio kwa sababu serikali inafanya vibaya, ni kwa sababu ya watu ambao wanaichonganisha.
Hapana.
Umeona? Kwa ndio maana naye vile akavifungia vile vyombo vikubwa vya habari.
Kwa za kuambiwa changanya na za kwako.
Ndio manake.
Sasa kabla ya hapo umemtaja nani? Damiba.
Damiba Sanda,
Paul Henry Sandaogo.
Paul Henry Sandaogo Damiba.
Kabla ya hapo kuna alikuwa anaitwa Roch Marc Christian Kabore.
Yes, huyo Kabore sasa ndio aliyepinduliwa na Henri Paul Sandaogo Damiba.
Ambaye alikuwa ni kwa kijeshi, sio?
Yes, ni kijeshi kwa sababu Henri Paul Sandaogo Damiba yule ni kanali.
Oh.
Yes, ni kanali, ana cheo cha ukanali.
Sawa.
Lakini Ibrahim Traore yeye ana cheo cha ukapteni.
Okay.
Yes.
Sawa, sawa.
Kwa hiyo sasa Bwana Deogratias Festo, watu wajue kitu kimoja kuwa historia iliyoandikwa kwa damu hauwezi kuifuta kwa uongo wa kalamu ya wino.
Ndio.
Waafrika tunaambiwa tusahau yaliyopita, wakati hakuna anayethubutu kuwaambia Wayahudi wasahau yaliyopita aliyowafanyia Adolf Hitler. Hakuna. Umeona? Nini huyu Adolf Hitler aliua Wayahudi wangapi?
Ndio.
Milioni 6.
Milioni 6.
Lakini angalia sisi huku wa Afrika, utumwa huu, ukoloni huu umeondoka na maisha ya Waafrika wenzetu zaidi ya milioni 600. Hivi kati ya sisi Waafrika na Wayahudi nani angetakiwa kuongea zaidi? Ni sisi ambao watu wetu milioni 600 ndani ya miaka 400 hii ya ukoloni na utumwa.
Sisi hapa. Sio wachache mwalimu. Sio wachache, ni wengi sana.
Sio wachache, watu milioni 600.
Milioni 600.
Watu wameondoka milioni 600, utumwa umeondoka ndani ya miaka 400, lakini utaona kila mtu anaongelea kuhusiana na Wayahudi.
Ka.
Sasa mbona hakuna anayewaambia Wayahudi wasahau? Na wana siku maalum ya kukumbuka kuwa ni tulifanywa nini na Adolf Hitler. Lakini sisi wa Afrika tunaambiwa nyinyi tusahau yaliyopita. Sisi hatuwezi kusahau. Lazima tukumbuke kukumbusha vizazi kuwa msipojisimamia au tusipojisimamia, manake hakuna kitu ambacho kitaendelea.
Tutafanywa hivi hivi kama ambavyo
Yes.
waliwafanyia ndugu zetu.
Yes. Sasa tangu mwaka 1932 kwa miaka 40 hadi mwaka 1972 huduma ya afya nchini Marekani ilifanya utafiti wa ajabu sana katika mji wa Tuskegee au Tuskegee wanaitaga hivyo, kwa kuambukiza ugonjwa wa kaswende bila tiba kwa miaka 40. Sasa wengi wa Afrika wameshindwa kujua na kuelewa kwa nini jamii ya watu weusi ndiyo inayochukiwa kuliko jamii zingine zote duniani. Sababu ni ile ile ya wakoloni wanamwogopa mtu mweusi, siku akija kuamka dunia nzima itageuka. Ndio maana unaona wanajitahidi kila siku kumpa dawa za usingizi mama Afrika aendelee kulala, asiwahi kuamka, kwa sababu siku akiamka hiyo siku ndio itakuwa siku ya ajabu sana. Lakini Angalia, katika jamii ya watu weusi mauaji yoyote yaliyotokea yalikuwa yamepangwa kwa makusudi kabisa na wakoloni. Alafu bado kilichokuja kuwashangaza sasa ile idara ya afya huko kwenye huo mji huko California, kilichokuja kuwashangaza zaidi baada hiyo miaka 40 yote utafiti umefanyika hivyo, lakini wanashangaa watu weusi bado wanaendelea kudunda. Umeona? Yani ndio, yes, ndio kitu ambacho Mungu yani
Yaani nashangaa tu yani. Tunafanyiwa ubaya tu. Lakini bado tumo.
bado wanaendelea kudunda. Nakumbuka ile corona ilivyokuwa. Yani huku Afrika wako tu barabarani huko wanapiga tu machungwa sijui na tangawizi na nini.
Hatuwazi, lakini hatuwazi yani maisha yanaendelea.
Yes, yes. Kwa hiyo maeneo ya majaribio yalifanyika sasa kusini mwa Marekani. Ni maeneo ambayo kwa wingi wa waumini wa kanisa fulani hivi maarufu sana duniani, sintalitaja. Hapo ndipo kulikuwa na vituo vingi vya mauaji ya watu weusi. Na hapa ni udhihirisho wa hii chuki iliyokithiri kama ilivyodhihirishwa na majaribio ya chanjo kwa watu weusi. Viongozi wa Afrika wakawa wamekaa kimya bila kufanya lolote au kupinga uovu huo uliokuwa unatendwa na wakoloni. Umeona, kwa sababu imagine aliwahi kuongea Vladimir Putin kuwa Waafrika hawajiheshimu na Waafrika wanaona mtu akija kutoka nje ya Afrika wanamchukulia kama Mungu. Hizi ni kauli za mtata Vladimir Putin. Alisema ndo maana Afrika haiwezi kakaa ikawa huru kwa sababu leo hii atoke huko mzungu Ulaya aje afanye makosa Afrika, watamwangalia tu. Umeona? Yani hakuna watakachomfanya. Lakini atoke Mwafrika aende akafanye makosa kule kwao. Hiyo kesi hiyo itakavyoinuka hapo. Lakini huku wao wanaweza akaja hata akaua. Ni jambo la kawaida tu.
Analindwa.
Analindwa kabisa umeona Afrika huko. Lakini kule ndio maana Putin akasema sasa kwa namna hiyo nyinyi wa Afrika hamwezi mkaendelea. Lazima kwanza mjitambue, mthamini ile thamani yenu, msiwe ni uwanja wa majaribio wa kila kitu kibaya kinachoendelea. Ndio maana tunataka Afrika au Waafrika wenzetu waweze kuamka. Sasa niendelee. Katika mwaka huo 1932 huduma ya afya kwa umma huko nchini sasa Marekani ilianzisha utafiti katika tarafa ya Macon, Alabama, katika jimbo hilo la Alabama, ili kubaini ukuaji wa kaswende ambao haujatibiwa kwa wanaume weusi.
Marekani huko.
Walilifanya ili kwa hila ya kutaka kuwapatia watu hao fadhila ya huduma ya afya huko nchini Marekani. Hao ni watu weusi, kwa sababu huku ambako nimekuambia hii tarafa ya Macon Alabama ndo jamii ya watu weusi wengi walikuwa wanakaa kule. So unajua haya majimbo, kuna majimbo ambako kuna watu weusi tu wako wengi, kuna majimbo ambayo watu weupe tu wako.
Watu weusi tu.
Kwa utafiti huu ulihusisha wanaume 600. Waliambiwa kwamba utafiti huu ungechukua miezi 6 tu. Yaani maana yake wameenda wamewaambia kwa wanataka kufanya utafiti na nini, lakini ni miezi 6. Kiukweli ulichukua miaka 40 kuanzia mwaka wa 1932 mpaka 1972. Hakuna hata mmoja wao aliyeambiwa kuwa kamwe asingetibiwa, wala hakuna hata mmoja wao aliyeambiwa kwamba walikuwa na ugonjwa huo. Sasa ili kufuatilia jinsi ugonjwa ulivyokuwa unaendelea, watafiti hawakupata amini, hao watafiti hawakuwapa huduma yoyote hata pale walipokuwa wakikabiliwa na kifo, kupofuka au kurukwa na akili, kwa sababu ule ugonjwa ni ugonjwa mbaya.
Ndiyo, kaswende.
Na yes, watu ambao wamewahi kuugua nafikiri wanaujua.
Wanajua.
Wanajua, yani kunafika mahali akili inachanganyikiwa kabisa. Na haya mambo ni ugonjwa unaohusiana na ni magonjwa ya zinaa.
Ni kweli.
Yes, kwa hiyo nafikiri ndio maana wanasema mtu akiona dalili aende tu moja kwa moja hospitalini, aende akatibiwe. Kwa hiyo hawa hawakuwapa huduma yoyote hata pale walipokabiliwa na kifo, mfano kifo, kupofuka macho na kurukwa na akili, au walipopatwa na athari nyingine kubwa za kiafya kama matokeo ya huo ugonjwa. Jambo hili liliruhusiwa na Kutendeka hata kama dawa ya penicillin ilikuwepo tele, maana penicillin ndio hiyo inayotibu, ilikuwepo tele katika miaka ya awali ya mwaka 1950 na ilikuwa imethibitishwa kuwa ina uwezo wa kutibu kaswende.
Ndio.
Hii ni kutokana na Elizabeth Nix History Stories in History ya Mei 16, 2017 ndio alitoa hii. Kwa si kwamba tu watu hao waliachwa bila kupewa matibabu yoyote, lakini pia wanasayansi waliokuwa wakifanya utafiti huo walikataza washiriki kupata matibabu ya kaswende yaliyokuwa yakipatikana katika maeneo mengine ya jirani.
Sawa. Sawa.
Yani waliwakataza kuwa wasiende kule.
Sawa.
Kwa hiyo unaona hii yote ni mtu mweusi ndio anafuatiliwa, mtu mweusi ndio anatafutwa.
Ehe.
Lakini utafiti uliendelea chini ya wasimamizi kadhaa wa huduma ya afya ya umma hadi mwaka 1972, wakati ambapo vyombo vya habari vilipata habari hiyo na kusababisha hasa kukomeshwa kwa utafiti huo Novemba mwaka huo wa 1972. Kwa wakati mwingine tutavishukuru sana vyombo vya habari kwa sababu waga wanafichua mambo ambayo baadaye sasa serikali ikija, kwa sababu utafiti ulikuwa hauhusiani na serikali nzima ile ya Marekani.
Sawa.
Ni utafiti ulikuwa unahusiana na watu fulani.
Watu fulani tu.
Ndio maana mwanzo nikasema hatujengi chuki kwa sababu sio wazungu wote ni wabaya, hapana. Lakini na hivi vyombo vya habari kumbuka, vinamilikiwa na hao hao wazungu. Walipokuja kuona hapa mbona kuna tatizo, wakaanza kuripoti, ndio serikali ikafuatilia, ikaja ikagundua, serikali ya Marekani ikafanya uchunguzi 1972 wakawa wamefanyaje, wamepiga marufuku.
Kafanya uchunguzi. Sawa.
Kwa utafiti huo walikuwa Wamarekani weusi na ulijumuisha wanaume kadhaa waliokufa, wanawake 40 pia waliopata maambukizi ya ugonjwa huo na watoto 19 waliozaliwa na ugonjwa huo wa kaswende. Na pamoja na ukosoaji na vyombo vya habari kuangazia swala zima la utafiti wa kaswende mjini Tuskegee, lakini watu wengi bado hawakuelewa hoja ya msingi. Swali la msingi kabisa juu ya jinsi utafiti ni kwamba kwa nini ulifanyika kwa watu weusi pekee? Hilo ndo swali la msingi.
Kwa nini?
Tuanzie hapo. Kwa nini utafiti ufanyike kwa watu weusi pekee? Kwa sababu mara nyingi sana watu weusi wamekuwa ni uwanja wa majaribio.
Wametuonaje mwalimu?
Umeona? Lakini pili, kwa nini uliendelea kwa miaka 40 na haukuwahi kuzungumziwa na mamlaka ya utafiti wa afya nchini humo?
Miaka 40 mingi.
Miaka 40 ni mingi. Ndio maana nimekuambia ni mamlaka ya utafiti wamezuia. Sasa ili kuelewa utafiti huo inabidi tuingie katika muktadha sasa wa kihistoria kuelekea mwisho wa karne baada ya kuingia kwa zama za viwanda.
Sawa.
Maana zama za viwanda zimekuja na zenyewe na mambo kadha wa kadha. Sasa kumbuka, kabla ya miaka 1900 biashara ya utumwa ilikuwa ni halali.
Sawa.
Biashara ya utumwa ilikuwa ni halali kabla ya mwaka 1900.
Kabla 900.
Yes, hii biashara hata kwenye Biblia ilikuwepo tu. Ndio maana nakumbuka kuna kisa kimoja cha yule mama wakati wa Nabii Elisha alikuja akamlilia Elisha akasema mme wake alikuwa anadaiwa, halafu yule anayemdai amekuja kuchukua watoto wake aende akawauze. Huko kuwauza ni kwa sababu ilikuwa ni utumwa, ni biashara ya utumwa. Kwa wewe ukichukuliwa, ukinunuliwa kwenu, ukienda ukiuzwa, maana yake hakuna namna utawahi kukutana na familia yako.
Ah.
Yes, kwa hiyo biashara ilikuwa ni biashara halali kabisa.
Kwa hiyo ndio maana sasa hata mwalimu ukifuatilia asilimia kubwa sana katika ile biashara ya utumwa ambayo ilifanyika miaka ambayo umehitaji hapa, ndio wale ambao tunawashuhudia huko ni mataifa mengine kule mwalimu, kama Marekani huko, kama Brazili, Argentina.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio, ndio. Yes. Brazili. Ndo hao sasa watu.
Kwa hiyo kisha kuuza huko, usahau kukutana ndugu zako tena.
Sahau. Uko utaenda uanze, yani mtakufa tu huko. Ndio mpaka baadaye sasa watu weusi wenyewe walivyoanza kujiorganize sasa. Umeona, kujiorganize hivyo na hivi, basi mambo yakawa yako hivyo. Na nitakuja kukupa historia ya bwana mmoja.
Niko nafikiria mwalimu, mimi na mimi ningefanyiwa hicho kitu, si ningekuwa nchi gani hata.
Nitakuja kukupa historia ya bwana mmoja kutokea Kongo hapa.
Sawa mwalimu. Ehe.
Yeye huko huko waka nini, yani wakajiweka huru. Ilikuwa Brazil nafikiri.
Ehe.
Ngoja nitakuja kukupa hiyo historia vizuri.
Sawa.
Wakajiweka huru huko, wakaanzisha na kingdom yao na nini, lakini baadaye tena ikaja ikaanguka.
Mhm.
Lakini ilikuwa ukitolewa huko ukipelekwa kule, hiyo ndo wewe familia yenu imewasahau.
Mm. Mhm.
Sasa kumbuka hii biashara ya utumwa kama nilivyokuambia Ilikuwa halali hiyo miaka 1900 nchini Marekani na Ulaya.
900.
Ilikuja kukomeshwa sio kwa sababu walitaka mtu mweusi awe huru, kwa sababu eti wanampenda sana mtu mweusi, hapana.
Mhm.
Isipokuwa mtu mweusi akawa hahitajiki tena baada ya mapinduzi ya viwanda, Industrial Revolution.
Mm. Mhm.
Maana yake kazi aliyokuwa anafanya mtu mweusi, viwanda sasa vipo, ndivyo vinavyofanya hiyo kazi.
Mm.
Kwa maana yake ndio maana ikaja ikafanya nini, ikakomeshwa. Hivyo basi mabwana wakubwa hawakuhitaji tena watumwa, hawakuwahitaji tena huduma ya watumwa.
Mm.
Kwa hiyo wakaona sasa, kutokana na fikra zao mbaya, naweza kuziita mimi ni za kishetani, walitafuta sasa njia ya kuwafutilia mbali hawa watu weusi, kwa sababu si biashara ile ya utumwa sasa hawahitajiki tena, maana yake ni viwanda.
Mhm. Mm.
Sasa tumeingia kwenye mapinduzi ya viwanda, kwa maana yake sasa ndio zikatafutwa sasa njia za kuwafutilia nini mbali.
Sawa. Mba.
Ilikuwa wakati huo hasa ambapo ubaguzi wa rangi ulipanda kwa kasi kubwa mno kupitia kwa watu kama Margaret Sanger yule ambaye tulimwangalia kipindi kilichopita.
Nakumbuka.
Na hatupaswi kusahau kwamba majaribio haya ya Tuskegee yalianza mwaka 1932, mwaka ule ule ambao Margaret Sanger alianzisha shirika lake hili la uzazi wa mpango, Planned Parenthood, kuangamiza hao watoto weusi, kwa sababu hii ilikuwa inafanyika huku upande wa hayo.
Mhm. Mm.
Sasa ili kuhalalisha mauaji ya watu weusi, wakoloni walitoa hoja yenye mantiki ya uongo kwa njia mbalimbali ili kudhalilisha mauaji ya watu weusi. Walitoa hoja kwamba watu ambao walikuwa na maisha yasiyostaarabika wasingeweza kuchanganywa na jamii ya wazungu iliyostaarabika sana. Walidai kuwa katika jitihada hizi za kukabiliana na maisha, wa negro wale wa Marekani walikuwa na bahati mbaya, kwani walikuwa na uwezekano mkubwa wa kupatwa na magonjwa maovu, uhalifu, na kwamba elimu pia isingewasaidia. Kwa maana yake hapa walitoa hoja zenye mantiki ya nini, ya uongo kuhusiana na mtu mweusi.
Mhm.
Lakini watu weusi, ashukuriwe Mungu, wako very talented.
Mm.
Umeona, wakaanza huko kwenye mitaa yao wanaanzisha miziki, na hii miziki wakianzisha sasa, miziki hii inabamba hii ya Black America hii si tofauti na ile ya wazungu.
Mhm. Eh.
Nafikiri kama kuku ameenda na kideri hivi anapiga mbawa hivi.
Wakiwa wanacheza si unaonaga mwalimu hata wazungu wakiwa wanacheza.
Umeona? Niliwaambia watu fulani hata Mfalme Daudi alikuwa ni mtu mweusi.
Ehe.
Kwa sababu
Hawakukubishia kweli?
sasa hata ukibisha bisha na fact, mimi na fact. Kwa nini fact zangu ziko wapi? Kwa sababu miziki tunayopiga watu weusi ni haya masebene.
Eh.
Sasa kweli kwa zile step za wazungu, kama angekuwa mzungu kweli angewezaje kucheza mpaka nguo zianguke? Hii ilikuwa sebene hii. Wewe unafanya nini? Ilikuwa sebene.
Kwa ile jamii
Pale sanduku la agano lilipokuja, sebene lilipigwa huko, Daudi alicheza mpaka nguo zikaanguka. Step za wazungu kweli utaangusha nguo kweli hizi?
sebene hiyo.
Wewe Deogratias, unataka kuniambia nini? Wanacheza zile chacha, si wanaita blues.
Eh, sebene kweli sanduku itaanguka kweli ama nguo.
Umeona wameshikana mkono hivi. Nguo zitaangukaje pale?
Ah.
Umeelewa? Kwa hiyo sasa hawa walianzisha chuki rasmi dhidi ya watu weusi, na hili lilijidhihirisha katika dharau, katika kuunganisha muundo wa mwili wa mtu mweusi kama ulio na kasoro nyingi sana, wakitoa mfano wa pua pana, kidevu kilichorudi nyuma na taya iliyochomoza.
Mm. Ehe.
Na kulingana na mawazo yao, Wanegro walikuwa spishi ya chini kabisa. Umeona? Na katika msonge wa maktaba wa Charles Darwin, nafikiri unamfahamu yule, yes, yule ambaye ameleta ile complex inferiority kwa watu weusi.
Charles Darwin. Mm.
Asema mvuto katika tofauti za jamii hizi pia ulijengwa katika asili ya jinsia ya watu weusi.
Nyani.
Madaktari walipendekeza kuwa Wanegro walikuwa na shauku ya kujamiana ovyo, tamaa iliyopitiliza ambayo haiwezi kudhibitiwa, hali yao ya imani ya kidini, hamu hii ya ngono iliyozidi isiyoweza kudhibitiwa. Hoja iliendelea, ilikuwa tishio kwa msingi hasa kwa jamii ya wazungu kwa wakati huo.
Mhm.
Na madaktari hawa wa kizungu walitaarifu juu ya ukosefu kabisa wa maadili kwa upande wa weusi, na zaidi sana wakisema kwamba hasa kitu fulani cha hatari ni tamaa na shauku yao isiyodhibitika ya mapenzi. Ilikuwa ni shauku yao iliyopitiliza kwa kuwapenda wanawake wa kizungu.
Mhm.
Yaani hawa sasa wakasema hawa wana tamaa iliyopitiliza kwa Kwa sababu hawa wanawapenda wanawake wa nini?
Ehe. Wa kizungu.
Wa kizungu. Na cha kuumiza zaidi walisema pia kwamba mtu mweusi alikuwa na ubongo mdogo, lakini ana viungo vya uzazi vikubwa vilivyokuwa kupita kiasi ukilinganisha na wazungu ambao walikuwa na ubongo mkubwa lakini viungo vidogo vya uzazi.
Sawa.
Ndo nataka hapa watu waweze kuelewa hili jambo. Umeona? Kwa hiyo wakasema huyu mtu mweusi akili yake ni ndogo. Yeye ni mtu wa kuwaza tu mapenzi siku zote, lakini tofauti yeye amejaliwa tu viungo vikubwa vya uzazi, lakini wale wao Deogratias Festo unacheka.
Mwafrika huyo mwalimu.
Mwafrika huyu ameundiwa hiyo dini. Na ulikuwa huu muungano wa viungo vya uzazi vilivyopitiliza kwa ukubwa kwa mwanaume mweusi vilivyomfanya ete awe na ukichaa wa mapenzi na hali ya kupitiliza iliyosababisha kuwashambulia wanawake wa kizungu wasio na kinga.
Sawa. Sawa. Jamani.
Sasa huu ulikuwa ni uongo wao.
Jamani.
Naomba sasa hapa watu wanisikilize vizuri. Wao ndivyo walivyoongea. Walisema hivi, na naomba nirudie hii point. Walisema ulikuwa huu muungano wa viungo vya uzazi vilivyopitiliza kwa ukubwa vya Mwafrika kwa mwanaume mweusi vilivyomfanya awe na ukichaa wa mapenzi na hali ya kupitiliza iliyosababisha kuwashambulia wanawake wa kizungu wasio na kinga. Huu ulikuwa ni uongo. Sasa ukweli ni upi? Ukweli ni kwamba wakati wa utumwa wazungu ambao walikuwa wanawamiliki wale watumwa, kama nilivyokuambia biashara hiyo ilikuwa halali kule, walipowasimamisha katika mistari watumwa wao weusi wakiwa uchi hadharani ili kuwadhalilisha Waafrika wale watumwa wa Afrika wale, ili kuwadhalilisha, huku wanawake wa kizungu wakiwatazama wakiwa wako uchi, na wale wanawake wa kizungu wakawa wanapagawa na kuona maumbile ya viungo vya uzazi vya hawa watu weusi, kwa wakaingiwa sasa na kiwewe, hii ikawatia hamu kupita kiasi, na kila mwanamke akawaza kufanya ngono na mtumwa mweusi kwa njia yoyote ile.
Sawa. Waafrika. Sawa.
Huo ndio ukweli wenyewe. Kwa hiyo hii wakawa wameipindisha, kwa sababu unajua sasa siku hizi watu wanaenda gym, si ndio? Lakini yale manini wewe majitu yametoka huko West Africa, jitu limejazia, limepanda juu, kifua kiko huku, alafu kiliangalia, yani limekata ni six pack, ni jitu kweli kweli.
Kwenda juu. Jitu jitu kweli.
Lakini wale wamemweka hapo uchi kabisa wa mnyama ili kumdhalilisha, wasijue hawa wanawake wao wanawatamani hasa wakiwaona vile wamepagawa hawa wanawake wa kizungu.
Wanachanganyikiwa,
Ndio ikabidi sasa yani hapa wao wakasema hawa watu weusi walikuwa wanawabaka wazungu. Sio kweli. Wazungu wanawake ndio walikuwa wanawabaka hawa watumwa.
wanawatamani.
Ndio, there is no way kwa namna ambavyo walikuwa wamedhibitiwa huyu mtu mweusi aende akambake mzungu. Hakukuwa na hicho kitu kabisa.
Haiwezekani.
Ni wale wanawake wale walipokuwa wanawaangalia, jamaa limeenda hewani. Ndio hivyo tena, maumbile Mungu namna alivyoumba, kwa ikawa iko namna hiyo. Kwa hiyo huu ni ukweli kwamba wanawake wa kizungu walikuwa wakiwabaka watumwa weusi kwa maraha yao tu. Umeona, kwa starehe zao tu, kitu ambacho kinaendelea mpaka leo hii.
Mwalimu, mpaka leo hii
Mpaka wewe hujaona huku wabibi wa kizungu wakija wanatafuta vijana kama wewe.
vijana eti
Sasa unafikiria ni nini? Unaelewa? Kwa sababu kumbuka, mtumwa hakuwa na hiyo nafasi ya kuwabaka wanawake wa kizungu kwa namna yoyote ile, kwa ambavyo walikuwa wanadhibitiwa. Mtu amefungwa minyororo, amefungiwa huko, hawezi, yani kwa sababu amefungwa, atatokaje huku aende kule?
Walikuwa hawana nguvu ya kuwafuata.
Hiyo yote ni kututengenezea sasa ile akili, kama pale nilipokuambia wanasema mtu mweusi ana maumbile makubwa ya uzazi mwanaume, lakini akili yake ni ndogo. Tofauti na wazungu ambao eti wana maumbile madogo ya uzazi lakini akili zao ni kubwa.
Lakini akili yao kubwa.
Ndio umeona. Kwa hiyo ndio maana hiyo sasa ikawa iko namna hiyo.
Na mwalimu, ukiangalia
Ndio.
wazungu ama jamii ile huwa ikijaribu kucreate kitu kukifanya kuwa cha ukweli, Afrika wamekuwa wakikiamini sana kuliko mtu mweusi akicreate kitu kukipeleka kwa jamii yake, wanampinga, hawamwamini kabisa, lakini kikitoka nje kinaaminika sana.
Yes. Ndio. Ehe. Ehe. Ndio. Ndio. Ehe. Kinaaminiwa zaidi. Ndio. Ni kwa sababu ya kukataa, kujikataa.
Tatizo linaanzia hapo.
Umeona? Tatizo ni akili imeharibiwa. Ndio maana unakuta mtu ambaye amejikataa leo unaenda kumlundikia PhD kichwani. Kwa ana PhD, ni msomi, ana doctorate, lakini amejikataa.
Ndio maana unaonaga unashindwa kuelewa huyu mbona ni msomi lakini hakuna kitu kinachoendelea. Kwa sababu ya nini? Akili.
Akili.
Akili kishaharibiwa, basi hakuna kitu chochote kinachoendelea.
Hata usome vyuo na vyuo utabaki tu ni cheti kile, lakini akili imeshajikataa.
Haiwezekani. Ndio. Yes. Naomba niendelee hapa.
Sawa mwalimu.
Jarida moja sasa la tiba la kusini lilipendekezwa kuwa sasa hawa wanaume wa Kiafrika wahasiwe badala ya kuwaua kama njia ya kulipiza kisasi kwa makosa yaliyokuwa yanahusiana na ngono na wanawake wazungu.
Adhabu kali sana hiyo mwalimu.
Yes. Kwa hiyo ilivuta hisia kubwa za wengi na kesi za kusisimua ziliendeshwa na makundi ya kijasusi yaitwayo Ku Klux Klan, ikifuatiwa na kuhasi ambako kungefanywa na madaktari wa upasuaji akiwa amevaliwa mavazi haya ya Ku Klux Klan. Hii ingelifanya kuwa tukio ambalo kamwe muhusika bwana mweusi asingelisahau. Sasa unajua kwa nini wamefanya hivi? Kwa sababu sasa wale wanawake wale wa kwao si wamevutiwa zaidi na hawa, na wao ndo wana demand sasa hawa wapewe uhuru ili na wao wawe na uhuru sasa hata wa kuoana nao.
Sawa.
Umeona? Kwa ndio maana sasa ukiona mtu mweusi na mzungu wameoana, ujue pale kuna kitu kinaitwa win-win situation.
Mzungu nini kimetokea mwalimu hapo?
Na mtu mweusi wakioana ni win-win situation.
Ehe.
Maana huyu Mwafrika naye anajua hapa maisha nitapata mazuri, lakini mzungu naye mwanamke sasa, yule mwanamke naye anayajua haya mambo kwa Waafrika wamebarikiwa.
Na huyo yule mzungu mwanamke manake. Ehe. Sawa.
Umeona? Una baraka zaidi, kwa sababu kuna vitu vingine sio vya kwetu huku, ni vya kwao huko. Wanabidi si madawa ya kuongeza nguvu za kumtumikia Mungu ni kwao kule. Sisi huku Mungu ametubariki, tuna vyakula vya asili, tuna nini, basi tu
Ambavyo vinatufanya kuwa imara sehemu zote.
Waafrika wanakuwa imara. Kwa hiyo yes, kwa hiyo pale kunakuwa na win-win situation. Ndio maana comedian mmoja Kenya alisema Mkenya na Mkenya wakioana hiyo inaitwa marriage. Lakini Mkenya na mzungu wakioana hiyo inaitwa sponsorship.
Ndoa hiyo.
Umeona? Kwa hiyo nini? Kwa sababu kuna win-win situation. Sasa madaktari hao walitoa hoja kwamba tamaa na uzinzi, familia dhaifu na tabia za kinyama na mwenendo wa kishenzi zitawafanya watu weusi hasa na uwezekano mkubwa wa kupatwa na magonjwa ya zinaa. Na daktari mmoja alikadiria kuwa zaidi ya 50% ya wanaume weusi wenye umri zaidi ya miaka 25 walikuwa na kaswende. Zaidi sana madaktari waliamini kwamba tiba ya magonjwa ya zinaa kwa watu weusi haikuwezekana. Hata aliye na elimu zaidi miongoni mwao, hoja zilidai asingeshawishiwa kutafuta tiba hiyo ya huo ugonjwa wa kaswende. Kwa mujibu wa baadhi ya madaktari, magonjwa ya zinaa yalitishia mustakabali wa jamii ya watu weusi kwa sababu ya kiwango kidogo cha uzazi miongoni mwao, hali kadhalika watoto kufia tumboni na mimba kutoka, vyote vilihusianishwa na kuwepo kwa kiwango kikubwa cha magonjwa ya zinaa ambayo magonjwa haya yalitengenezwa. Lakini zaidi sana kukithiri sasa kwa ugonjwa huu wa kaswende miongoni mwao kulizaniwa kusababisha kuongezeka kwa magonjwa ya akili na uhalifu pia. Yote hii ni kutengenezwa. Na daktari mmoja akiandika kwa mapana sana alikadiria kuwa idadi ya wanegro wenye magonjwa ya akili ilikuwa imeongezeka mara 13 mwisho wa vita vya wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu kuna vita vitokee vya wenyewe kwa wenyewe.
Sawa.
Na huyu Dr. Murray aliyekuwa kiongozi wa hoja nyingi, alitumia maneno wenyewe kwa wenyewe ya mwana anthropolojia na ethnolojia maarufu kwa wakati huo, kwa kuhitimisha kuwa aliongea akasema hivyo, mjeredi zinaa utawafagilia mbali wale wanaotibiwa wanapata nafuu tu. Hiyo jitihada ya kujiunganisha na jamii isiyostaarabika kwa kiwango cha juu inapagawisha akili zao mbovu na kusababisha kuweka rekodi mpya za uhalifu. Hii huenda ikawa sambamba na ugonjwa wa kifua kikuu, na hii itakuwa ndio mwisho wa tatizo linalotusumbua la hawa watu weusi au hawa wanegro, kwa sababu walikuwa ni tatizo mpaka wakati huo. Mapinduzi ya viwanda yametokea, viwanda vinafanya kazi, hawahitajiki tena. Kwa ugonjwa, akasema ugonjwa utakamilisha kile ambacho mwanadamu hawezi kufanya. Zaidi sana wakoloni kwa hakika wamefanya kila wawezacho kusaidia magonjwa katika kazi yake ya kufutilia mbali jamii ya watu weusi.
Sawa.
Wakati namalizia, Bwana Deogratias Festo, Niseme tu hivi, wamecheza na sayansi, wamecheza na teknolojia ili kuleta mauaji makubwa sana katika jamii ya watu weusi.
Sawa.
Chukulia mfano, kwa maksudi kabisa wazungu waliweka sumu katika maji yaliyotumiwa na jamii ambayo wengi wa watu wake ni weusi kule Flint, Michigan na miji mingine nchini wakati huo katika mwaka 2014, juzi tu hapa mwaka 2014.
Sawa.
Na mjini Flint chanzo cha maji ya mamilioni wa Marekani wenye asili ya Kiafrika kiliwekwa sumu ya risasi, sumu ambayo ilisababisha madhara katika mifupa, ubongo, moyo, mfumo wa neva na madhara katika figo. Watoto waliathirika zaidi na dalili zake zilijitokeza kupitia kupoteza nywele. Mbona mtu azaliwa hana nywele, kushikwa na misuli pamoja na kifafa.
Ehe. Sawa.
Hili halikuwa tukio la bahati mbaya, na mwanasheria mkuu wa Michigan hadi sasa amefungua kesi 43 za jinai dhidi ya wanasayansi wa maji na warasimu. Huyu ni mwanasheria mkuu huyu wa pale Michigan, ilibidi afungue kesi mahakamani kushtaki hawa wanasayansi.
Sawa. Sawa.
Kwa sababu ni pale Michigan huko Flint ni maeneo ambayo yanakaliwa na watu weusi, na maofisa kule Michigan walikuwa na jukumu la kuhakikisha kuwa maji yamepimwa na kuthibitishwa kuwa yanafaa kwa kunywa, lakini kila mara vipimo vilipoonyeshwa vilionyeshwa hakuna sumu humo ndani.
Ndio.
Umeona, kwa hiyo walificha ile sampuli ili kufuta kutoka kwenye ile rekodi, zile rekodi zao na kujaza mahali pake sampuli nyingine katika vyanzo katika chanzo kingine. Kwa hiyo vitendo vyao vilikuwa sawa na udanganyifu mkubwa sana wa kisayansi. Ndio maana mwanasheria mkuu ikabidi apeleke kesi mahakamani.
Sawa.
Mpaka leo hii kesi amefungua kesi 43 kuhusiana na huko Flint, Michigan, huko kwa ni vitendo vya hawa wanasayansi.
Sawa.
Vitendo hivi vya makusudi vilikusudiwa kuendeleza upunguzaji wa idadi ya Wamarekani weusi wa Afrika. Tusidanganyike, kitendo cha maji ya Michigan ni kitendo cha chuki tu za wazi kabisa kutoka kwa hawa watoto wa Esau tunawaita au wakoloni, katika dhana yao ya kufutilia mbali Waebrania wa kweli ambao ni watu weusi ama wa Afrika. Kwa hiyo hii historia yetu hazina katika historia tumejikita hapo kuwa kwa nini mtu mweusi anachukiwa. Ndio maana nikakwambia sasa, unaona mpaka hapo wamekuja wasema oh, Waafrika wamejaliwa tu maumbile watu
Si propaganda hizi
maumbile makubwa, lakini uwezo wao wa akili ni mdogo.
mdogo.
Ndo hapo sasa basi wahasiwe kwa sababu ndo hapo sasa, yani wanataka kutu nini?
Kwa Mungu katujalia huko tu. Kwa akili zetu ziko huko.
Ilikuwa ni udhalilishaji ili tuonekane hatuna akili. Lakini ukumbuke pia na wao walikuwa wanalipa kisasi, kwa sababu sasa mademu wao wamechanganyikiwa na watu weusi na wamepagawa. Sasa utafanyaje sasa? Wamechanganyikiwa sasa, utafanyaje? Ikabidi sasa na wao waseme tutawanyoosha. Na kule wakiwa kule wao wanawake wa kizungu wanawasimulia wanawasimulia kwa watu yani, Mungu amewabariki kweli kweli.
Wanachanganyikiwa.
Umeona, kwa ndio mambo hayo yakawa yameendelea hivyo. Ndio maana unaona watu wengi sasa na wao wanakuja huku wakuja kuolewa na watu weusi huku.
Watu weusi.
Akiolewa na mtu mweusi basi ndio hivyo yani, hata mpaka atamhamisha kabisa huko Afrika aende naye huko.
Win-win situation. Ampeleke.
Ampeleke kule. Kuna kijana mmoja, kesi fulani iliwahi kutokea mahali fulani, akaja huku bibi mmoja huyo wa kizungu, alikuwa ni Marekani yule bibi, ni mama mtu mzima, sio bibi by the way.
Ehe. Mbibi.
Yani sasa ko akampenda kijana huko, akampenda na hivyo, kijana akaona hapa ndo nimewini maisha, si ndio haya sasa.
Ehe.
Kwa hiyo akatoka huko akaenda ugaibuni.
Ehe.
Kwenda ugaibuni, kumbe yule mama naye ana rafiki yake mwingine, umeona, ambaye ni wana umri sawa.
Ehe. Ehe.
Kwa yule bwana akafanyika pale sasa kama mashine ya kuwaridhisha wao wale, na wakachukua pasipoti yake wakaificha, kwa manake hawezi kutoka.
Ah. Oh, oh.
Sasa kwa huyo kijana yani, umeona mambo ya ajabu haya, wakawa wanampa kazi, yani wanamlisha vyakula na nini, yani afanye kazi hiyo aendelee kuwa fiti, alafu ndivyo hivyo.
Ili
Sasa kwani unajiuliza mbona hawakudili na watu wa jamii zao? Kwa nini waje?
kwa nini wanatufuata kwetu sisi?
Kwa nini wafuate huko Afrika? Kwa sababu wanajua Waafrika wamebarikiwa.
Kuna nini? Kumbe wanaijua siri mwalimu.
Ndio, ndio.
Huwezi fanya yote mwalimu, kuanzia kututafuta, kutuua, kutuletea mambo ya ajabu ajabu, alafu usijue siri tulionayo ya haipo.
Yes.
Yaani kwa akili mwalimu ya kawaida, Yani sasa kweli mwalimu uje kwangu kwa mfano, hata kama ni mwizi amekuja kukuvamia kwako, kuna kitu amekifuata kwako, anataka kumaliza kichukue.
Ndio. Yeah. Ndio. Yeah, kabisa. Ndio. Kwa ndo maana unaona sasa hata hao wanaokuja kuolewa huku kuna kitu wanachokiona, alafu pili wanapenda yule mtoto atakayezaliwa pale, ngozi yake na nywele zake.
Kuna kitu amekiona. Sawa.
Yule mtoto si anakuwa chotara, yani amekaa yani namna fulani hivi, yani ya kupendeza. Yule mtoto yani ile ngozi yake anavutia yani.
Anavutia.
Kwa hicho ndicho huwa wanakitafuta pia. Umeona, ndio maana unaona wakizaa huko, awe mzungu wa kiume awe mzungu wa kike, hawaachi mtoto huko. Lakini amezaa na nini?
Na ni kweli hawaachagi kabisa, lakini mtoto achukue
Yani yuko radhi aachane na huyu aliyezaa naye, lakini yeye atabeba mtoto aende naye, kwa sababu wanatafuta yani hiyo ikichanganyikana ile kala sasa ile umeona.
ile kala ile.
Na hiyo yote ni kutoka kwa nani? Kwa mtu mweusi.
Wananchi ama baadhi ya watu wanasema chocolate.
Yes, chocolate color.
I see.
Yes, umeelewa? Mara yule pale akienda kizaa na Mchina, mtoto aweze akatoka na kala hiyo. Akienda kizaa na Mwarabu, mtoto atoki na hiyo kala.
Oh.
Akienda kizaa na Mhindi, mtoto atoki na hiyo kala. Lakini akija sasa kwa Mwebrania halisi Mwafrika, akaja akazaa naye mtoto, ile kala yake inayotoka haipo tena duniani.
Mwafrika.
Asante.
Mwalimu. Hatari. Bana msikilizaji, bila shaka umesikia yale ambayo mwalimu ameyaeleza.